Good morning mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu sana siku hii hapa njema. Leo Alhamisi tarehe 16 mwezi wa 12 huu hapa, karibu nikuletee vichwa vya habari hivi hapa ambavyo vimejitokeza katika kurasa za magazeti yetu leo hii siku hii ya Alhamisi. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokujuza hapo ni tarehe 16 mwezi huu wa 12. Basi mimi nisikupotezee wakati, nianze kukuletea taratibu vichwa hivi vya haya hapa magazeti yetu pendwa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania, mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja tuanze na gazeti hili hapa la Mwana Spoti, kimichezo michezo zaidi, wenyewe wanakuambia kwamba Yanga kubeba winga, anakuambia Mazembe ni mkali zaidi ya Kisinda, Makambo anza kutupia Moringa, sasa gari limewaka. Premier League leo Alhamisi ni Chelsea pamoja na Everton ni saa 4:45 usiku pale Stamford Bridge. Pia anakuambia Pablo kufyeka watatu Simba, anakuambia ataka majembe mapya, aweka masharti mazito Chama, ndo hivyo tena. Arsenal kufagia 7. Gazeti hili hapa la Mwana Spoti katika kurasa zake za mbele kabisa hivi ndio wanatupasha hivi. Moja kwa moja mimi nihamie katika gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi wenyewe katika kurasa zao za mbele pia wanakuambia shahidi aonyesha cruiser alilodai kumuuzia Sabaya katika kesi inayoendelea kunguruma ya aliyekuwa mkuu wa wilaya wa Hai Sabaya. Basi shahidi amekuja na Land Cruiser aliyodaiwa kumuuzia huyo mshtakiwa. Wanakuambia madalali Lukuvi wafikia mwafaka, sababu wengi kuumwa mafua kifua hadharani. Sakata la Mbowe sasa latua kwa Rais Samia, ni baada ya Zitto kuomba afutiwe mashtaka aachiwe. Lissu apinga kusamehe, ataka aachiwe bila masharti. Ugomvi wa shilingi 1500 wasababisha kifo. Ummy Mwalimu wasizuie watoto. Gazeti hili la Mwananchi linatuambia hivyo katika ukurasa wake wa mbele kabisa hapa, limepambwa na habari, picha hii ikimuonesha Rais Samia na upande wa kulia viongozi hawa hapa wa vyama vya upinzani akiwemo Tundu Lissu, Zitto Kabwe pamoja na Freeman Mbowe. Katika gazeti la Mwananchi ndio wanatuambia hivyo. Moja kwa moja tushike gazeti jingine, mpenzi mtazamaji, ni gazeti hili la Nipashe. Nipashe wanatupasha kwamba kanisa la wakataza wanawake kwenda kliniki, watoto shule. Rais Samia, niko tayari kusamehe, ataka kuanza ukurasa mpya, wanasiasa kusahau yaliyopita. Zitto ataka aliyeko ndani atolewe, Chadema yatia neno. Ukurasa wa pili inapatikana habari hii hapa. Pia wanakuambia yaliyomo ndani humu ni maelezo, onyo yasomwa kesi ya Freeman Mbowe. Waziri apiga marufuku dedi kushusha vyeo walimu wakuu. Gari linalodaiwa kuzuiwa Sabaya la kuuziwa, gari analodaiwa kuuziwa Sabaya wanakuambia lafikishwa kortini pale. Katika habari picha linaonekana hili hapo. Simba yatoa sababu ushindi kiduchu. Ukurasa wa 24 unaweza kukuta hii hapo habari katika gazeti hili la Nipashe kama linavyoonekana hapo katika kurasa zake za mbele kabisa juu hapo. Na katika ukurasa wa nyuma tukuligeuza kimichezo michezo zaidi, wanakuambia Simba yatoa sababu ya ushindi kiduchu. Kocha asema kazi sasa itaanza dhidi ya Kagera Sugar Jumamosi, kukwea pipa kuifuata. Papa nakwambia Ndugai atoa bunge michuano ya EALA. Real Madrid PSG za mwania Radga. Gazeti hili hapa la Nipashe katika kurasa zake za nyuma wanatupasha hivyo. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, twende moja kwa moja nikamate gazeti jingine, sio jingine basi ni gazeti la Majira. Gazeti kongwe kabisa hili, wanakuambia serikali yaihakikishia jumuiya ya kimataifa kuwaweka katika elimu. Rais Samia amjibu Zitto kuhusu Mbowe, azungumzia kuhusu mikutano ya kisiasa, amesema demokrasia sio fujo, asisitiza kusamehe. Maneno ya Askofu Shoo yatumika kufikisha ujumbe mzito kwake. Haya, pia wanakuambia mapingamizi kesi ya Mbowe mwendo mdundo.
Gazeti la Majira hili, na hili gazeti la Majira tukiligeuza katika kurasa zake za nyuma kabisa wanakuambia nyota kadhaa kupigwa panga Simba, kocha JKT afunguka kilichowatoa ASFC. Gazeti la Majira hili mpenzi mtazamaji ndio linatuambia hivyo. Pia hapa chini wanakuambia Man United yaomba mechi isogezwe yao mbele. Moja kwa moja tukamate gazeti jingine, sio jingine ni Habari Leo. Habari Leo hili hapa wenyewe katika kurasa zao za mbele kabisa hapa nakwambia Mtanzania aula UN atamsaidia katibu mkuu Samia, tuzike tofauti, awaambia wanasiasa yuko tayari kuvumilia, atoa kauli mikutano ya hadhara pamoja na Mbowe. Mjadala kuanza usajili Januari, kulipa ada ya 20,000. Shangingi wa Sabaya kutumika kielelezo cha kesi. Zanzibar Uingereza kufanya jukwaa la biashara. Ujenzi wa madarasa wafika 80%. Gazeti la Habari Leo katika kurasa zake za mbele kabisa wanatupasha hivyo. Moja kwa moja tukamate hili gazeti la Habari Leo tuligeuze kwa nyuma, tunakutana na habari za michezo. Wanakuambia Pablo Kamili kuivaa Kagera Zanzibar, kinara tufe kombe la taifa, Mtibwa KMC mauaji ASFC. Gazeti hili la Habari Leo ndo tunamalizana nalo hivyo katika kurasa zake za nyuma za michezo. Moja kwa moja tukamate Jamvi la Habari. Gazeti hili wanakuambia mama wa demokrasia Rais Samia akutana na kufungua mkutano wa wadau wa demokrasia nchini kama unavyomuona hapo katika habari picha. Takriban magazeti yote kabisa wamegusia habari hii. Wanakuambia wahasibu na kibarua TPA kizimbani. Pia nakwambia Aweso amsimamisha kazi kaimu mkurugenzi mamlaka ya maji pale Katavi. Katika gazeti hili hapa la Jamvi la Habari wanatuambia hivyo. Ukurasa wa nyuma gazeti la Jamvi la Habari ukiligeuza wanasema Gekul michezo ina changamoto, ina mchango mkubwa katika kuongeza ufahamu wa masomo, kumaliza ukame wa magoli ya mshusha Mzambia hatari. Kocha JKT Tanzania ataja kikwazo dhidi ya Simba. Simba Sport Club TFF TPLB kukaa meza moja. Mpenzi mtazamaji, magazeti haya hapo yote ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya Alhamisi njema kabisa mpenzi mtazamaji, ikiwa ni tarehe ni 16 mwezi huu wa 12, wana wenyewe wanakuambia December to remember, mwezi mzuri kabisa huu ambao umejawa na sikukuu nyingi ambazo zinakuwa zinakufanya wewe mwenyewe unafurahia mwaka kwamba umekwenda vizuri kabisa. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, basi usiache kusubscribe channel yako hii. Neno zuri hapo limeandikwa subscribe, kama kwako limekaa kwa lugha ya Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu ili hapo neno, basi unakuwa umejiunga na hii hapa channel na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema, unakuwa na mimi hapa kila siku. Basi nikutakie siku njema na asubuhi njema. Tukutane kesho kama kawaida hapa hapa.